Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein na tutazame mengi yanayojiri huko ulimwenguni, lakini tuende huko nchini Marekani ambapo rais wa nchi hiyo Bwana Joe BIDEN anamtaja Xi Jinping, rais wa Uchina, kuwa ni dikteta siku moja baada ya mazungumzo ya Beijing pamoja na Marekani. Rais huyo wa Marekani Bwana Joe BIDEN amemtaja rais wa China Xi Jinping kuwa ni dikteta katika hafla ya kuchangisha fedha huko California nchini Marekani. Matamshi yake yanakuja siku moja baada ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bwana Antony Blinken kukutana na Bwana Xi Jinping kwa mazungumzo mjini Beijing ambayo yalilenga kupunguza mvutano kati ya mataifa hayo mawili yenye nguvu. Hata hivyo, waandishi wa habari wanasema kwamba wakati huu ni wakati ambapo Marekani kama inahitaji kupunguza mvutano kati yake na Uchina, kauli hizi za Bwana Joe BIDEN zitazidi kuongeza mvutano huo, kwani hakuna kiongozi ulimwenguni anayekubali kuitwa dikteta. Bwana Xi Jinping alisema baadhi ya mafanikio yamepatikana mjini Beijing, huku Bwana Blinken akidokeza kwamba pande zote mbili ziko tayari kwa mazungumzo zaidi. Lakini kauli ya Bwana BIDEN huenda ikamzuia Xi Jinping kufanya mazungumzo na yeyote katika Marekani, hasa kwa wanadiplomasia. Ikumbukwe nchi ya Uchina ilishakataza viongozi na wanadiplomasia wa Marekani kuingia nchini humo, lakini ikapunguza mvutano wa sasa. Lakini wakati huu Bwana Joe BIDEN ni kama vile anatengeneza ugomvi zaidi kati yake na Uchina. China bado haijajibu maoni ya Bwana BIDEN na wala hakuna chochote kilichozungumzwa na mwanadiplomasia yoyote ama Xi Jinping mwenyewe au kiongozi yoyote wa ngazi za juu wa nchi hiyo ya Uchina. Rais Joe BIDEN katika hafla ya kuchangisha fedha siku ya jana Jumanne usiku kwa saa za huko alisema Bwana Xi Jinping alikuwa na aibu juu ya mvutano wa hivi majuzi kuhusu puto la kijasusi la Uchina ambalo lilipuriwa juu ya Marekani. Ziara ya Blinken mjini Beijing ya kwanza kwa mwanadiplomasia mkuu wa Marekani katika takribani miaka 5 ilianzisha upya mawasiliano ya ngazi ya juu kati ya nchi hizo mbili. BIDEN na Bwana Xi Jinping walipongeza hatua hiyo kama ni hatua nzuri. Lakini Bwana BIDEN aliweka wazi kuwa tofauti kubwa zimesalia kati ya nchi hizo mbili. Washington na Beijing zimekuwa zikipingana kwa muda mrefu kuhusu masuala mbalimbali yakiwemo biashara, haki za binadamu na eneo la Taiwan ambalo China inaliona ni kama eneo lake na kutokana na sera ya China moja inataka kulichukua eneo hilo kuwa sehemu ya nchi hiyo ya Uchina, jambo ambalo Marekani imekuwa ikipinga siku zote. Lakini mahusiano yamezidi kuzorota hasa katika mwaka uliopita, na ni kufuatia ziara ya Nancy Pelosi ambaye alikuwa ni spika wa bunge la Congress la Marekani. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Joe BIDEN anamuita Xi Jinping kwamba ni dikteta katika nchi ya Uchina. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.